Kuna kipindi mimi niliwahi kamatwa na jeshi la polisi na kushtakiwa kwa kosa ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, lakini pia kesi hiyo ilikuwa ni kesi namba 53/2021 ambayo ni criminal case ambayo mshtakiwa namba 1 alikuwa ni Furaha, lakini mshtakiwa namba 2 alikuwa ni Katule Godfrey Kingamkono, ambao tulishtakiwa kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu wa milioni 15 kutoka kwa Claudia Kita ambaye ilikuwa pia mkuu wa wilaya yetu, wilaya ya Kyela. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana wakili wetu ambaye alikuwa ametusimamia kesi hii, lakini pili na mahakama kutenda haki katika kesi hii. Kwa hiyo tarehe 23 mwezi wa 11 imetokea hukumu ya kesi hii, ambapo baada ya kuletewa kusikiliza upande wa ushahidi, hakimu kwa mujibu wa sheria ameweza kuifuta hii kesi na kutuachia sisi huru, kwa sababu ilionekana hatuna kesi ya kujibu dhidi ya kesi hiyo. Kwa hiyo tuseme ni kesi ambayo kwa sasa imeisha na tumeachiwa, tuko huru. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi mbalimbali ambao nafikiri waliendelea kufuatilia kesi hii. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii kwa sababu ni kesi ambayo baada ya kukamatwa kwangu kesi ilikuwa kwenye jamii. Na mimi nikasema basi ni vizuri kwa sababu leo tuko na vyombo vya habari, basi na mimi pia vinisaidie kumepelekea ujumbe huu huu ambao ulikuwa mara kwanza umepelekewa, kwa sababu tuhuma ni kitu kingine na kesi inapokwisha napo ni kitu kingine. Nawashukuru sana familia yangu pamoja na mke wangu ambao nafikiri waliokutwa na hili jambo walichanganyikiwa, lakini nawashukuru sana waheshimiwa madiwani, baada ya kupatwa na tatizo hili waliweza kujitokeza kufuatilia kesi hii. Lakini nawashukuru sana wananchi mbalimbali, ukiondoa wananchi wa Ikimba, lakini na halmashauri nzima, kwa sababu baada ya jambo hili, kwa sababu wanatambua mimi ni kiongozi wao wa kisiasa, waliendelea kunifuatilia na kuniuliza, na kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea katika mazingira ambayo ya wazi sana kwa kila mmoja alikuwa ananiuliza kesi yako inaendeleaje. Kwa hiyo nimeona ni vizuri pia nihabarishe umma kwa njia hii, lakini sina maneno mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nimejifunza kitu kwamba katika maisha unapokutana na changamoto yote ile, kama ni hujafanya katika jambo hilo, basi usiwe na shaka, vyombo vyetu vya mahakama au vya kisheria huwa vinatenda haki. Nimejifunza hapa kwa sababu ningeweza kuwa na hofu na mashaka, lakini kwa sababu sikutenda kosa la namna hiyo, kwa hiyo mimi sikuwa na shida. Basi mwisho wa siku kesi imekwisha, na hatimaye sijasema mimi kuna mmoja alikosea, kwa sababu kushtaki ni haki, lakini pia kushtakiwa nao ni sehemu ya wajibu kwa mtu aliyekuishtaki. Lakini tuhuma ni kitu kingine, lakini hukumu pia ni kitu kingine. Ninachofurahi tu kwamba tumeambiwa hatuna kesi ya kujibu. Kwa sina mengi ya kusema, nitaka tu nishukuru, lakini pia niwaambie wana Kyela na nje ya Kyela ambao nafikiri habari hii iliwafikia kuonekana kwamba nilitenda kosa la namna hiyo. Asante sana.